Hey guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mara yako kwanza kusikia sauti hii, hi mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video leo nitaonyesha namna ya kutengeneza chapati za mayai. Nimetumia vikombe viwili vya unga wa ngano pamoja na kijiko kikubwa cha chakula cha mafuta, naweka na chumvi kama robo kijiko cha chai na sukari robo kijiko cha chai. Mimi napenda kuchanganya chumvi na sukari kwenye chapati zangu, kama upendelei weka tu chumvi. Baada hapo nitachanganya vizuri huo unga wangu. Alafu sasa nitaanza kukanda na nitatumia maji ya vuguvugu tu. Yaani yasiwe ya moto sana, kidogo tu vuguvugu, utakuwa unaweka kidogo kidogo huku unaendelea kuchanganya unga mpaka pale utakapopata donge zuri ambalo halijanatiana kama hivyo. Baada hapo nitaweka tu mafuta kama kijiko cha chai kidogo, alafu nitakanda tena vizuri hivyo. Baada hapo kama mnavyoona nimemaliza, nitakachofuata nitafunikia kwa muda wa dakika kama 20. Nitafunikia vizuri. Baada ya dakika 20 sasa ndo nitaukatakata, nitaugawa yani katika vidonge vidogo vidogo. Kama mnavyoona unga ili donge limelainika yani. Utavigawa hivyo. Baada hapo utavifunikia. Hakikisha unakuwa unavifunikia ukiwa unaendelea kufanya kazi kama hivyo, kwamba naanza kusukuma sasa kimoja kimoja, kuvipaka mafuta na kuvigawa. Nagawa tena hiyo moja, inakuwa napata chapati mbili kwenye hiyo moja kama mnavyoona hapo. Nitawekea mafuta kijiko kidogo tu cha chakula, alafu utapakazia kwenye hiyo round, alafu utaigawa. Unaweza ukaigawa ama unaweza ukaizungushia tu yote, lakini itakuwa chapati kubwa sana, kwa hiyo mimi naigawa kama hivyo. Alafu nitaiviringisha hivyo. Kuna namna ambayo unaweza ukaviringisha hivyo ama nitaonyesheni namna nyingine, ama utatumia hii njia nyingine hapo. Utafanya tu hivyo. Hakikisha unavyoiweka pembeni kwenye sahani unaifunika pia kwa juu kama hivyo. Kwa hiyo utapata kama chapati 10 hapo kwenye vikombe viwili vya unga. Nitafunikia sasa, nitaanza kusukuma kwa ajili ya kuchoma. Lakini hakikisha unakuwa unazifunika tu na kitambaa kisafi cha jikoni, huku unachukua, unasukuma, unachoma, unachukua nyingine hivyo. Utaweka jikoni kwenye frying pan yako kama mnavyoona hapo. Utaigeuza moto ukiwa medium, alafu nitaweka tena mafuta, nitachoma na mafuta kidogo. Chapati yako ikishapata hiyo rangi fulani hiyo ya golden brown nzuri, utaiweka pembeni. Sasa nitaanza kuandaa yai langu. Nimetumia tu yai moja, nikaweka na kitunguu kidogo na karoti kidogo na hoho kidogo, nikaweka na kachumvi kadogo kwa Ajili ya ladha unaweza ukaweka spices zingine kama unapendelea pia. Alafu nitarudi kwenye ile frying pan. Nitaweka kina kimafuta kidogo, alafu nitaweka yale mayai kwa juu ili yasishike. Baada ya hapo, yani akisha moto uwe mdogo, ukishaweka yale mayai utachukua ile chapati utaiwekea kwa juu. Umeona? Baada ya muda tu kidogo utaigeuza, utaona kama hivi inakuwa chapati ya mayai iko tayari. Nitaonyesheni tena nyingine. Utaichoma hivyo. By the way, hii method unaweza ukatumia kwa kama una chapati umenunua tu kwa mtu ama chapati za ulizokula labda usiku asubuhi, ukakaanga tu mayai ukachanganya na mayai. So lazima uanze kuanzia mwanzo. Kwenye hii hapa niliongeza, sikutumia mayai moja, nilitumia mawili kwa sababu nilikuwa nataka ifike yai itambae kwenye frying pan nzima, kwa hiyo nilitumia mayai mawili, ndio maana umeona hapo imejaa zaidi. Baada ya hapo naweka hiyo chapati, afu kisha unaiminya vizuri ili yale yani mayai yakishe kama hivyo yanapita vizuri, yanasambaa vizuri zaidi. By the way, kama umependa recipe hii usisahau kulike video hii, na kama pia umeshawahi kujaribu kula chapati ya mayai, comment hapo chini uniambie ulionaje. Kama mnavyoona hapo tayari ushageuza hivyo inakuwa tayari. Kama nilivyowaambia, unaweza ukatumia ukafanya recipe na chapati ambayo imekaa kama ya jana ama umenunua tu kwa mantilie unataka ui boost kidogo vizuri, unaweza ukafanya hivi, sio lazima uanze kuanzia mwanzo. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda usisahau kulike, pia usisahau kunifollow Instagram @ikamalle. Tutaonana tena wiki ijayo. Bye bye.